Mpendwa, karibu, ninakukaribisha katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza maandiko matakatifu kutoka hapa Patakatifu Media. Muda wa wiki hii tumekuwa tukiangalia kitabu cha Kutoka, lakini wiki hii tumezama zaidi kwenye kitabu cha Kutoka 24, tunakwenda mpaka 31. Yako mambo matano ya msingi sana ambayo nataka mimi na wewe tujifunze. Somo linasema agano na muundo wake halisi. Yaani wiki hii tumekuwa tukiangalia agano na muundo wake halisi. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya masomo haya mazuri ambayo umeandaa kwa ajili yangu na mtoto wako. Basi ninakushukuru, maana kila lile ambalo umekusudia apate anakwenda kulipata na linakwenda kugeuza na kubadilisha maisha yake milele katika jina la Yesu. Amen. Kutoka 24 mstari wa 3. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakamjibu kwa sauti moja wakisema, maneno yote uliyoyanena kwa Bwana tutayatenda. Wakasema, Bwana, hayo yote uliotoka kwa Mungu kaambiwa, hivyo vitaratibu vyote ulivyoelekezwa na hizo baraka za malaika atatuongoza na nini zote, sisi tumekubali, tutayatenda. Mkataba ukawa umefungwa. Sasa ili ufungwe, kuna vitu hapo vilifanyika. Vitu vilifanyika katika ile sealing of the covenant, kuwekea muhuri ule mkataba. Tunajifunza nini kwenye hili tukio? Tunajifunza nini kwenye vipengele vilivyofuata katika tukio hili? Mambo matano. Jambo la kwanza ni damu ya agano. Damu ya agano. Agano lolote serious kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na mwanadamu lilihusisha damu. Je, hapa napo tunaona damu? Maana yake nini hii damu? Inatuhusu nini mimi na wewe? Tunajifunza nini kwenye hii damu? Kitabu cha Exodus, Kutoka 24 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza katika madhabahu. Alafu 7, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi, weka hii, kuna kitu chake hapa, tutatii. 8, Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Sahihi ya kufunga ile makubaliano ilihusisha damu. Popote Mungu anapoingia makubaliano na mwanadamu yoyote ya mahusiano ya kina kabisa, panahusisha damu. Why damu? Kwa nini damu? Tunajifunza nini? Jambo la kwanza, damu ni ishara ya uhai, ni ishara ya uhai. Lakini pia damu ni ishara ya kwamba kile ambacho Mungu alichokifanya na atakifanya kwako, inabeba ishara, uthibitisho wa kile ambacho Mungu alikifanya kwako na atakifanya kwako. Lakini pia damu ni ishara ya ulinzi. Kwa nini damu? Wananyunyiziwa damu mmoja baada ya mwingine. Damu ile inawakumbusha kwamba ni damu ndio iliyopelekea wao wakatoka katika utumwa wa Misri. Tunajifunza nini leo? Tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, bali ni kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Hii damu ilikuwa inawakilisha damu ya Yesu ajaye. Wewe na mimi tunaishi katika zama za kipindi cha Yesu aliyekuja. Kama wana wa Israeli, Mbele yao walikuwa wanategemea kukabiliana na changamoto nyingi sana. Hata wewe mbele ya maisha yako kuna vikwazo, changamoto, hatari na vitisho vingi unavyovijua na usivyovijua. Kitakachoweza kukuthibitisha katika imani yako ni kuwa na imani katika agano na Mungu kupitia damu yenye nguvu, damu ya Yesu. Ingia makubaliano na Mungu ambayo yanafungwa na damu ya Yesu. Kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu ndiye ametuokoa na kwa neema anakwenda kufanikisha mradi wake wa kuhakikisha tunaokolewa na kuingia mbinguni. Na kwa neema, kwa nguvu ya hii damu ya Yesu iliyotuokoa, anakwenda kuhakikisha kila alichokisema kwamba tukifanye kwa kuwezeshwa na nguvu ya damu ya Yesu, tunakifanya na tunashinda katikati ya kila jaribu la kututaka tushindwe, la kututaka tushindwe. 12:11 Ufunuo. Nao akamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Kwa tunamshinda adui kwa damu ya agano, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Jambo la pili, kitabu cha Kutoka 24:9, 10 na 11. Ndipo akakwea juu Musa na Harun na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli. Wakamwona Mungu wa Israeli. Chini ya miguu yake palikuwa kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Naye hakuweka mkono wake juu ya hawa watu, naye hakuweka mkono wake juu ya hawa watu wa wana wa Israeli. Nao wakamwona Mungu, wakala na kunywa. Mambo ya kujifunza, mambo ya kujifunza. Ni nini maana ya kumwona Mungu? 2. Je, inawezekana kwako leo kumwona Mungu? Musa, Nadabu, Abihu na Harun na wazee 70 walimuona Mungu. Biblia inasema wakamuona Mungu. Nini maana ya kumwona Mungu? Kumwona Mungu ni uhusiano wa kina sana kati ya Mungu na mwanadamu kupitia kuomba, kupitia maneno ya Mungu ambayo unayasoma na tafakari takatifu. Unajikuta unavutwa, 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 unakata hatua ya kumsogelea Mungu mpaka inafikia hatua upeo wako juu ya Mungu unakuwa ni wa juu sana kuliko mtu wa kawaida. Mungu unaanza kumshuhudia kupitia maisha yako ya kila siku. Unakuwa una ile ukaribu mkubwa na Mungu kiasi kwamba inakuwa ni kana kwamba ni mtu ambaye anaongea na rafiki yake kabisa. Lakini mtu aliyemsogelea Mungu kwa kina, maana sikiliza, walikuwa wana Waisraeli wengi, wachache wakapiga hatua ya kina zaidi ya kumsogelea Mungu. Wengine wakasema, bwana wewe Musa, wewe jamaa ongea naye, wewe Mungu ongea naye, sisi hatumtaki huyo. Wewe utatuambia atakachosema sisi tutafanya, ila kwenda huko kwenye mamungurumo na nini hatutaki. Hawa wachache walisogea mbele. Unajua, mnaweza kawa ni kanisa zima, lakini wengi wako wamelizika na zile church issues, church procedures, issues za kikanisa, vikao, mipango, majengo. Lakini tukiweka program, ratiba ya kukata hatua ya kina zaidi na Mungu, ya kukaa na Mungu inawezekana usiku kucha, ya kukaa na Mungu inawezekana siku nzima katika maombi na neno na kutafakari, ili tumsogelee Mungu, tumuone kwa ukubwa zaidi kwenye fahamu zetu. Hapo unaona 90% ya watu wa Mungu makanisani watakukimbia, watakukimbia. Ngoja nikwambie, usije ukakata tamaa unapoona Wenzako hawako tayari na maombi, hawako tayari na neno, hawako tayari na ukaribu na Mungu. Kuna faida kubwa sana, nielewe vizuri mtu wa Mungu, kuwa karibu na Mungu kwa njia ya dua, maombi ya kina marefu ya muda mrefu na Mungu, kwa njia ya kusomaji wa neno na kutafakari ya Mungu. Kwa watu wakasogea karibu na Mungu, anasema wakamwona Mungu, wakaona pale chini kwenye sakafu panang'aa kama yakuti samawi, au anasema safaya. Safaya maana yake nini? Wachunguzi wa maandiko wanakubaliana hiki walichokiona kwa chini ilikuwa ni demonstration au muonekano wa Mungu kama mfalme, kama mfalme. Wako watu wengi wanasema wanamwabudu Mungu, lakini kwao Mungu sio mfalme wa maisha yao, kwa sababu kiwango chao cha ukaribu na Mungu ni cha juu sana. Hawajazama kwenye vina vya Mungu. Harun, Musa, Nadabu, Abihu, wazee 70 walimsogelea Mungu zaidi, ndipo wakaona vitu vinavyong'aa na kumeremeta kama yakuti samawi, ambayo ni demonstration, mfano wa Mungu kama mfalme. Ngoja nikwambie, Mungu kwako akiwa ni mfalme, hakuna kitu, mtu, vitu, taasisi yoyote itakayokuwa juu yako. Mfalme anaangalia welfare, maslahi na ustawi wa watoto wanaowatawala. Mfalme ana jeshi linawalinda watoto wake. Kimsingi unakuwa prince, mtoto wa kifalme, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu. Somo hili la wiki hii linatufundisha kila mmoja aamue kuzama kwa kina katika kutafuta kumwona Mungu kwa njia ya maombi, dua na kutafakari maneno matakatifu, ili Mungu aweze kuwa mfalme wako. Kimsingi kauli ya mfalme ikitamkwa haihitaji mjadala, ni utekelezaji. Lakini watu wengi bado wanajadili maelekezo ya Mungu kwa sababu kwao Mungu si mfalme. Ni walipokutana na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, walikula chakula. Wakati Mungu anawaita watu hawa 74 wamsogelee, hakuwaambia waende na chakula. Inatupa picha Mungu aliwaandalia chakula. Nini maana ya Mungu mfalme kula chakula na hawa watu wanne? Katika desturi ya watu wa Middle East, Mashariki ya Kati, mtu akikukaribisha chakula amekupa heshima ya hadhi ya juu sana. Na mtu yeyote atakayekataa kula chakula alichoalikwa na mtu, tena kiongozi mkubwa, mfalme wa huko maeneo ya Mashariki ya Kati, mtu huyo amefanya kama vile tusi la kumtukana. Ni kama vile amefanya kosa baya sana kukataa chakula cha mwaliko wa mfalme. Ndivyo ilivyotokea kwa hawa watu wa Mungu. Na mtu anapokubali sasa, ninakubali kula chakula cha huyu aliyenialika, maana yake anasema mimi na wewe sisi ni marafiki wa kushibana. Na maana yake anasema kama kuna kitu chochote kati yangu mimi na wewe uliyenialika chakula, kiishe tangu sasa. Na ni kitendo cha kuasisi urafiki wa kina na wa juu ambao ni yaani urafiki wetu hautakaa ukome kabisa. Hiki walichokifanya watu wa Mungu ndicho ambacho Yesu alikifanya na wanafunzi wake 12. Akaandaa chakula kaitwa Passover meal, akala na wale watu na akanywa, kuonyesha kwamba you are my best friend, yani ni marafiki wangu wa karibu sana. Ndicho ambacho ameniagiza mimi na wewe kama sehemu ya kulithibitisha agano langu na Yesu na Mungu wa mbinguni. Lazima niwe na vipindi wa kushiriki chakula na Mungu, kwa sababu nitaingia mbinguni. Anasema tutakula.
pamoja na Bwana katika ile meza ya vioo. Kwa hapa mtu yeyote anayekimbia kushiriki meza ya Bwana anakimbia urafiki na Mungu, anakimbia ukaribu na Mungu, anamwambia Mungu, mimi sina haja ya kuwa rafiki yako, sitaki ukaribu na wewe, chakula chako sikitaki. Alafu mtu huyu anakosa faida moja ambayo zamani mfalme au kiongozi aliyemwalika kula chakula, maana yake anatangaza, mimi nitakulinda wewe na wewe utanilinda mimi. Kimsingi unakimbia hadharani ulinzi wa Yesu Kristo na malaika wake ambao wamekusudia kumlinda yeyote aliyeingia agano. Ndio maana agano lilithibitishwa na ulaji wa chakula cha agano. Maandiko yanasemaje? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, 23, 24, 25 na 20. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa akautwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mkristo yoyote, wewe na mimi, ambaye ataamua kunywa mfano wa damu, divai isiyotiwa chachu, pamoja na mkate kama utaratibu wa meza ya Bwana, anatangaza urafiki na Mungu, anatangaza utegemezi kwa Mungu, anatangaza kuomba msaada, yasema alliance, ameingia ushirika wa kiulinzi na mamlaka ya kiungu. Lakini anatangaza urafiki wa milele na Yesu mpaka atakapokuja kumchukua na kuishi naye huko. Kitu bora cha muhimu sana ambacho watu wa Mungu walikifanya. Kwa nini tunashindwa kumtii Mungu licha ya kuwa na hamu na shauku ya kutaka kumtii? Hesabu ndogo sana ambayo hao mabwana walikosea. Tumesoma ya kwamba wakasema, Musa, mwambie Bwana Mungu, hayo yote anayoyasema tutayafanya na tutayatii, lakini tutasoma wiki ijayo. Haikupita wiki hata tatu mbili, wakaasi vibaya sana, wakashindwa kuyatii kabisa. Liko somo la msingi sana ambalo nataka ulielewe. Bora usielewe vyote vya wiki hii, lakini uelewe hili. Hivi kitabu cha Warumi 8 mstari wa 7. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. A carnal mind has enmity against God. Akili ya kawaida ya mwanadamu tangu alipoanguka katika dhambi ina uadui na Mungu na mambo yake. Kutoka ndani yetu hatuna power, hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna uthubutu wa kutii hata nukta moja ya maelekezo ya Mungu. Tunahitaji power from above, nguvu kutoka kwa Mungu itakayotupa uwezeshwaji wa kutii maagizo na maelekezo ya Mungu. Hiki kitu ndicho ambacho hawa mabwana walishindwa kukijua, wakasema sisi tutatii hayo uliyosema, sisi, mwambie Mungu, tutayafanya hayo ambayo amesema. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mungu alipotoa maelekezo ya agano na kitabu na amri 10, hakuzitoa kama amri ambazo mtu aweze kuzitii. Alizitoa kama ahadi ambazo na pia ni kama zawadi ambazo yeye mtoaji atawapa nguvu na uwezo wale watakaokubaliana kufunga agano na yeye Kutii maelekezo hayo. Kutii maelekezo hayo. Kwa hiyo mabwana walipaswa kusema, kwa neema yako e Mungu, sisi tutayatii na kuyafanya kwa kuwezeshwa kutoka kwa Mungu. Hawa mabwana walipaswa kusema, kwa msaada wako e Mungu, sisi tutaipokea zawadi na kuitii. Walipaswa kusema, kwa msaada wa Roho Mtakatifu sisi tutatii na kufanya. Walipaswa kusema, kwa msaada wa uweza kutoka juu, haya yote uliyoyasema tutayafanya. Mioyo ya watu wengi wa sasa wanapambana kufanya mambo ya Mungu bila kuwezeshwa na Mungu. Haiwezekani ukatii mambo ya Mungu bila kuwezeshwa na Mungu, maana ni zawadi, ni ahadi ambayo Mungu anaitoa kwamba fanya hivi, fanya hivi kwa uwezo ambao unatoka kutoka kwangu. Kwa maana dini upo, maana potofu ya dini, maana potofu ya dini, maana potofu ya dini ni harakati ya mwanadamu, jitihada, juhudi, kujitutumua kwa mwanadamu kutaka kutii maelekezo ya Mungu kama sehemu ya kumfurahisha Mungu. Dini ya ukweli ni harakati ya mwanadamu kumtii Mungu kwa kuwezeshwa kutoka juu, kwa neema ya Mungu. Haya ninayoyafanya ni matokeo ya uwezeshwaji wa Mungu. Asema huyo ana dini ya kweli. Dini ya potofu ni ile ya mtu anayesema kwanza, moja, maelekezo ya Mungu hayatekelezeki, ni magumu sana. Maana yake anasema Mungu ametoa vitu ambavyo havitekelezeki na hana uwezo wa kumwezesha yeyote kufanya hicho ambacho amekitoa. Hii ni uhaini dhidi ya serikali ya Mungu, ni kumvunjia heshima Mungu. Ndio maana tufanye nini tupate kuzitenda kazi za Mungu? Kimsingi tufanyeje tuweze kuzitii sheria za Mungu? Hivi ni mbinu gani nitatumia niweze kufanya yale ambayo Mungu amesema nifanye? 6:29 Yohana. Hii ndio kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Aha, kumbe kazi ya Mungu ni nini? Kuifanya chochote ambacho Mungu ameelekeza. Mwamini Yesu aliyetumwa na Mungu ili akupe empowerment, uwezeshwaji wa kufanya kile ambacho Mungu amesema. Jambo la nne. Jambo la nne ni jambo la msingi sana. Patakatifu pa patakatifu pa moyo wako. Moja ya tatu ya kitabu cha Kutoka inazungumzia huduma ya patakatifu, na zoezi hili linahitimishwa na sentensi fupi ambayo tunaisoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Mpango wa Mungu haukuishia tu kuwapa yale maelekezo. Alikubali kushuka ili akae nao kama uthibitisho wa kwamba huu mkataba tulioingia ninao uwezo wa kumwezesha mtu yeyote atakayetaka kuutii mpaka afikie malengo ya kufika katika ile nchi ya ahadi. Sasa sifa ya Mungu kwa mujibu wa Mithali na Paulo, ile kitabu cha Matendo ya Mitume 17 alipofika kule Athene, anasema Mungu wa mbinguni ni mkubwa sana, hakai kwenye mahekalu yaliyojengwa na mikono ya kibinadamu. Kimsingi anasema dunia tu ni sehemu ya kukanyaga miguu yake. Mungu ni mkubwa, hekalu la mbinguni ni kubwa. Alafu hekalu la mbinguni limezungukwa na makerubi, maserafi, wako wazee 24 wenye uhai wanne, wako innumerable number of angels, malaika wasiohesabika, mabilioni mara bilioni mara trilioni wamemzunguka. Lakini kwa nje amezungukwa na kazi zake. Kuna masayari yasiyohesabika, galaxies zisizohesabika, monsters, yani ni kazi za mikono mabilioni mara trilioni, zote zimezunguka zote. Katikati ya mabilioni ya mavitu haya kuna kasayari dunia kapo katikati yake, kadogo ka watu waliopinda, walioasi, wampendi Mungu, waliochanganyikiwa. Huyu Mungu kwa ukubwa wake wote huo, na kwa ni vitu ambavyo haviwezi kuingia kwenye akili kwa sababu ni vikubwa, hakuna sayansi ya kuvielezea. Huyo Mungu akaamua kujicondense, kujishusha na kuwa mdogo, Anasema Musa, waambie wana wa Israeli wanijengee patakatifu, nami nitakaa katikati yao. Ni upendo mkubwa kiasi gani kwa huyu Mungu kuamua kuacha ukuu wake na maskani yake na kuja kuishi katikati ya watu wakorofi kama wana wa Israeli. Ndivyo ilivyo hata wakati wa Yesu. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, akafanyika mwili. 14 anasema akakaa kati yetu, nasi tukauona utukufu wake. Ile kukaa maana yake he tabernacled, aliweka tabernacle, maskani yake. Kwa hiyo Mungu akatengeneza patakatifu, mahali ambako palikuwa ni maskani ya Mungu. Kwa tunaposema patakatifu, tunamaanisha ni makazi ya Mungu katikati ya wanadamu. Amehamisha makazi yake kwa ulimwengu wa roho, yamebaki mbinguni, lakini duniani kwa watu wake yapo. Lakini sasa kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 7 anasema, ambao alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Mungu huyu mkubwa aliyezungukwa na mabilioni na mabilioni ya viumbe, trilioni na matrilioni ya masayari, Mungu huyu ameamua sio tu kuishi katikati ya hema ambayo ilizungukwa na wana wa Israeli kama ushahidi wa uwepo wa Mungu katikati yao. Ameamua tu sio kuishi katikati ya Yerusalemu kama Yesu aliyeshuka tabernacle among men, aliyeishi katikati ya watu kule Yerusalemu na Kapernaumu na maeneo yale, na kukaa ndani yangu mimi na wewe. Anasema utajiri wa siri hii nao ni Kristo ndani yetu. Kwa huyu Mungu ameamua kuweka maskani ndani yetu. Tunaingia kwenye jambo la mwisho, tukiingilia kuzama kwa kipengele tulipofikia hapa, ya kwamba ni nini maana ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini jambo hili? Ili uelewe maana yake, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Mungu ametoka kwenye level ya kukaa kwenye mfalme wa malimwengu, ashuka akaweka kamaskani kadogo kaitwa patakatifu au tabernacle among, katikati ya watu wa Mungu. Akashuka zaidi, anasema mwili wako umekuwa designed kama hekalu la yeye Mungu kukaa ndani yako. Na hii ndio zawadi bora ambayo nataka nikupe. Unaweza ukasahau vitu vyote, lakini kumbuka hili: umeumbwa ili Mungu akae ndani yako. Wakati mwingi tumefanya uasi na tumefanya uchafu, tumemfukuza Mungu ndani yetu. Katika ufahamu wetu, baada ya kumweka Mungu tumeweka makolokolo ya ajabu, fikra za ajabu, ushirikina, mambo ya ajabu ajabu. Tumemtoa Mungu ndani yetu. Lakini anasema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni nini? Ili uelewe kujazwa na Roho Mtakatifu maana yake ni nini, elewa mchakato wa ujenzi wa mahali ambapo Mungu alikusudia kukaa na watoto wake, hapa inaitwa patakatifu. Ili upaelewe na ili uelewe jambo hili, ndugu yangu, rafiki yangu mpendwa, tusome kitabu cha Toka 31 mstari wa 2 na wa 3. Angalia, nimemuita jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho yangu Mungu, roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili aweze kufanya ile kazi ya Mungu. Mungu anasema nimemjaza roho. Kwa roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu mwili wetu ni mahekalu, na kwenye hekalu anakaaga Mungu, la wapagani anakaa miungu, na anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu anasema mjengee maskani akae katikati yetu, sisi ni hekalu. Kwa kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, huyo ni Mungu mwenyewe kabisa. Sasa basi, Anamjaza Roho, sio anampa Roho, anamjaza Roho. Mtu aitwa Bezaleli mwana wa Huri mwana wa Uri, akampa hekima ya maarifa na ujuzi na kila namna ya ujuaji wa mambo mazuri ya ujenzi. Kujazwa Roho Mtakatifu nini? Kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, maana yake ni Mungu ameingia ndani ya hekalu lake. Mwenye nyumba amekuja, mwenye nyumba amerudi kukaa katika maskani yake. Matokeo yake ni nini? Nasema ni divine empowerment, uwezeshwaji wa kiungu, kuwezeshwa na Mungu, to be enabled, kuwezeshwa, to be empowered, kupewa nguvu na Mungu. Na matokeo yake watu lazima waone kwamba huyo mtu unayemuona hapo ndani yake kuna Mungu. Huyo na mtu anayetembea hapo ni hekalu la Mungu. Sasa hau hekalu la Mungu kama kwa ajili ya demonstration au makumbusho na maonyesho, jamaa yule pale namcha Mungu. Kazi za Mungu zenye nguvu za kawaida zinaonekana kwako. Sasa basi, uwezo wa Roho wa Mungu Mtakatifu kukaa ndani yetu na kutuwezesha katika eneo ambalo tutakuwa na ufanisi mkubwa kwa ajili yake. Tunasema huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Kama ni mchungaji, uweza wa Mungu ulio kwako kama matokeo ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, tuone matokeo, watu wakiponywa, watu wakifufuka, neno likigeuza makahaba, likigeuza majambazi, mafisadi, wakirudisha mali za umma, kwamba ule mtu ana Roho wa Mungu. Impact. He is empowered. She is empowered. Amewezeshwa na kujazwa. Kwa matokeo yake tunayaona. Bezaleli alijazwa kwenye eneo la ufundi na ujuzi, akasuka vitu vizuri vizuri sana. Wewe unataka Mungu akufanyie nini na kwenye eneo lipi, ili Roho wa Mungu aliye ndani yako akuwezeshe kwenye eneo ambalo utafanya kazi itakayoleta matokeo kwa ajili ya Bwana. Hawa kina Yuda hawa Yuda, Yohana, nani hawa walikuwa wamezoea Mungu wa hekaluni. Yaani Mungu akishakaa hekaluni kwa tunamshare wote dunia nzima, Israeli yote. Safari ya Mungu patakatifu au ile hema ya patakatifu ilikuwa inabebwa ikikaa katikati, watu wote wanaitegemea hii ndio inaoongoza kwamba nataka nifanye nitengenezee patakatifu ni katikati yenu. Ila sasa Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi jamaa nasemaje? Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. We will come and tabernacle, na kuweka maskani yetu kwake. Kwa tunaposema mwili wako ni hekalu la Mtakatifu, mwili wako ni mahali ambako pameandaliwa ili Baba, Mwana na Roho wakae ndani yako. Akikaa Roho Mtakatifu, maana yake yuko na Baba, yuko na Mwana. Sasa hebu ngoja niseme kidogo. Ukiingia kwenye hekalu la Suleiman, kulikuwa kuna kiti cha rehema ambacho ndo Baba anakaa, Mungu, alafu kuhani, alafu kuwa kuna makerubi wana mabawa manne, wanne, makerubi wanne. Kule jangwani walikuwa ni wawili. Alafu mapazia yanayozunguka kale kasehemu yamechorwa michoro ya serafim, maserafi, lakini nje limejaa sanamu za malaika lile hekalu. Maana yake ni nini? Mwili wako ukiwa ni hekalu la Bwana, majeshi ya malaika yanakuzunguka. Hiki ndicho ambacho kilimtokea Elisha. Akasema, usiogope Gehazi, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Manake popote mtu ambaye amekubali Mungu afanye maskani pamoja naye, aweze kula pamoja naye, urafiki na Mungu, mahali hapo pana nguvu kubwa za Mungu.
Mahali hapo pana majeshi ya malaika. Mahali hapo hapana hofu yoyote. Nina habari njema kwako. Sio tu hivyo, mahali hapo pana matokeo makubwa ya uwezeshwaji wa kiungu. Je, nikuulize swali, unatamani hii kitu hii ya Mungu kudhihirishwa kwako? Je, unatamani kufunga agano na Yesu kwa njia ya damu yake? Je, unatamani kula pamoja na Mungu? Je, unatamani urafiki wa kina, kumwona Mungu live kwa njia kama mfalme wa maisha yako? Je, unatamani Mungu afanye maskani ndani yako? Natamani kuona eneo ambalo Bwana amekukabidhi kwenye maisha yako likitoa matokeo makubwa kama ushahidi wa Mungu kuwa ndani yako. Kwa sababu akiwa ndani yako, kila mmoja ameumbwa kwa jinsi ya tofauti na amepewa assignment zake tofauti. Utakuwa stadi, utakuwa bora kwenye eneo ambalo Mungu atakuelekezeshea. Na mwingine huku Bezaleli ujenzi, Musa management na leadership, mwingine huku ni hiki, mwingine ni hiki, na kazi ya Mungu inajengwa kwa nguvu kubwa. Je, unasema na mimi nataka hivi vitu, hivi vitu vya kwenye somo hili navitaka. Kama unavitaka, nikuambie kwa Mungu, Bwana akupe, Bwana akutendee. Unasema haya maisha nayataka, na hata kubatizwa sijabatizwa, nataka nibatizwe kabisa. Hili somo limenitaka nibatizwe, nifaidi mambo haya mazuri ya Mungu. Karibu, karibu. So ka comment kwa namba yetu tukakuelekeza ukabatizwa. Lakini wewe ambao unasema nataka niimarishwe kiroho, basi tuombe. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako, neno lako amelisikia na ameamua. Yule mmoja amesema mimi nibatizwe kabisa ili niweze kuungana na huyu Mungu. Mwingine anasema nataka kuona kama alivyokuwa Bezaleli, niweze kuwa na ujuzi, niweze kuwa na ufahamu, niweze kuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika eneo ambalo Mungu atanipa, iwe ni ufundi, iwe ni uinjinia, iwe ni wanasheria, iwe ni kazi yoyote ya mikono, iwe ni utumishi wa Mungu, mwinjilisti, mchungaji, nabii, mwonaji, chochote atakachonipa kitoe matokeo makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nasema I want to live a impactful life. Nataka kuishi maisha yenye matokeo makubwa popote atakaponiweka. Bwana mbariki, Bwana mtendee, bariki mjini, bariki kijijini, nuru ya uso wako umwangazie, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki mpendwa. Tunaelekea katika miisho kabisa ya masomo haya mazuri ya kitabu cha Kutoka. Wiki ijayo tutakuwa tunaangalia kitabu cha Kutoka somo la 11, tutamaliza na la 12, alafu tutaanza masomo mengine. Nikukaribishe uendelee kuwa pamoja nasi hapo Patakatifu Media. Tuna haya lakini na mafundisho mengi na mambo mengi mazuri kuhusu Mungu yanakuja na utabarikiwa sana. Kama bado huja subscribe kwenye channel yetu, nikutie moyo, subscribe hapo ili uendelee kupokea habari hizi nzuri na bonyeza notification ili vitu vinaposhuka tu tayari unaviona. Baraka, usichelewe baraka za Mungu. Mungu akubariki.